Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni siku ingine tena yenye kheri nyingi aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuko wazima. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni siku yetu ya mwisho hii, basi atujalie wenye kufanya kheri tupate mwisho mwema, na ikiwa bado anatupa fursa, basi atuelekeze kwenye haki na kwenye usawa, na tutoke kwenye batil na kwenye dhulumat. Ndugu wapenzi, tunaendelea na silsila zetu za ndoa na mambo yake. Leo tumefikia sehemu ya 5. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha, na inshallah ni maneno yenye kufahamika ambayo tutapata faida ndani yake. Leo sehemu ya 5 kwenye ndoa ni mke na mume waliooana, lakini kuna wengi waliofungamana pia na ndoa hii ambao ni watu muhimu sana. Ya ama si hivyo ndoa inakuwa haijakamilika, kwa sababu huyu mtoto wa kiume ana wazee wake, ana jamaa zake, na mtoto wa kike ni hivyo hivyo. Kwa hivyo hawa wawili wameoana, mambo yao ni special kama tulivyoyazungumza mengi, lakini na waliobaki kwenye familia pia ni muhimu kwenye ndoa hii. Haiwi kuwa mke na mume basi wao waishi pamoja wawe ni wao tu, lakini wazazi wa upande huu na upande huu na ndugu wa upande huu na upande huu wote wanakuwa ni kitu kimoja. Sasa hivi udugu umeingia, urafiki umeingia na mambo mengi. Kama ninavyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia sababu za kuoa wanawake wengine ilikuwa ni kuvuta udugu na urafiki na kupanua familia. Kwa hivyo leo tutawazungumza wazazi wa upande huu na upande huu, ndoa na wakwe, wakwe wanaume na wakwe wanawake. Wazungu wanakuambia mother in law, father in law, lakini mimi hapa sitaki kutumia law. Law ni sharia, tunajua. Kwa kizungu wanawaita law, mother in law, kwa sababu kwa sharia ndio yule ni mama yako. Lakini mimi hupenda kusema mother in love na father in love. Na wale sisters na brother pia ni sisters in love na brothers in love wa pande zote mbili. Maana mahala tukitia love, mapenzi, mambo yanakuwa mazuri, masikilizano yanakuwa mepesi, kufahamiana kunakuwa rahisi. Kwa hivyo hawa ma mother in love na ma father in love wa pande zote mbili wote ni muhimu, na wote daraja zao ni sawa sawa. Hakuna waliokuwa bora kuliko wengine. Sio kuwa wazazi wa mume ni bora kuliko wazazi wa mke, au wazazi wa mke ni bora kuliko wa mume. Wote ni wazazi, wote ni mamama na wote ni mababa. Aliyeoa kapata baba na mama mwingine pia, na aliyeolewa ni hivyo hivyo kapata baba na mama mwingine. Na hawa ndio watakuwa mabibi wa watoto watakaozaliwa. Kwa hivyo hapana ndoa isiyokuwa na wakwe. Ndoa zote zina mama na baba, mother in love na father in love. Hata kama wameshafariki wazazi hao, lakini walikuwepo, ndio walomzaa huyo mke na ndio walomzaa huyo mume. Na mawifi na mashemegi watakuwa pia wapo, na wengine hawana, lakini wengi wao wanao, japo ni wifi mmoja na shemegi mmoja. Wote hao ni muhimu. Vipi alaka sisi na wao, yani mume na mke waliooana, alaka yao na mother in love, father in love, sisters in love na brothers in love ni muhimu sana. Haiwezi kuwa mtoto mwanamke ameolewa, yeye anamtaka mume tu basi, waliobakia mimi sina kazi nao, sina haja nao, siwataki, siwapendi. Haiwi. Na mtoto wa kiume hivyo hivyo, ameoa mke, Lakini lazima awatake na awapende wale wazazi wa mke wake na ndugu zake. Lakini balaa ndo huanza, sijui shetani ankaa vipi huyu, wallahi anawajalia watu wanapendana kabla ya ndoa. Familia mbili hizi zinapendana, masikilizano mazuri, mipango yao mizuri, wakapanga harusi yao. Baada ya muda tena zikaja tofauti, yakaja mambo ya kuwa hawa watu tena hawapatani. Mtoto mwanamke alipokuwa anaolewa alikuwa mother in love anampenda, na huyo mother in love anampenda huyo daughter wake, daughter in love wake. Lakini tena sijui ukorogano gani wa ibilisi anayewashawishi watu, wakawa kila mmoja atamuona mwenzake ni shetani kuliko mwingine. Mara nyingi kusema kweli, mafather in law au mafather in love huwa hawana sana mushkila. Mababa wa pande zote, baba wa mke na baba wa mume, si sana wanaume kuingilia mambo ya kimaisha, ila kidogo kati yao. Katika 10 labda mmoja au wawili watakuwa wanajitiatia kutaka kujua na kuharibu mambo. Lakini mababa wengi huwa hawashughuliki wala hawapendi zile ghasia na vita na ugomvi. Lakini Mwenyezi Mungu atuhidi sisi wanawake, hawa mother in love, mamake mume na mamake mke. Mamake mke atakuwa anamshawishi mtoto wake wa kike na kumpa nasiha zilizokuwa hazifai, na mama wa mume na yeye atakuwa anampa mwanaye wa kiume maneno yaliyokuwa hayafai, na akamchukia mke wa mwanawe, au yule mke akamchukia mama wa mume wake. Haieleweki, manake ikiwa we mtoto mwanamke unampenda mamako aliyekuzaa, na huyo ni mama aliyekuzalia mume, kama ulivyompenda mtoto wake na mamake umpende. Sisemi kuwa ni wazuri wote, aa. Mara nyingine anakuwa yule msichana aliolewa ndiye mbaya, na mara nyingine anakuwa yule mama wa mume ndiye mbaya, au yule mama wa mke ndiye mbaya. Lakini kwa nini? Kwani watu huwa wanagombania vitu gani? Ni vitu vya kipuuzi ukiangalia. Ni maneno ya kipuuzi na mambo ya kipuuzi. Halafu hapa sasa kuna huyu mtoto wa kiume aliyeoa. Mushkila ikianza baina ya mamake na mke wake, hajui upande gani aelemee. Hawa wote ni wanawake wawili muhimu sana kwenye maisha ya huyu mwanamume. Mama ni pepo yake na mke ni mke wake, na atakuwa mama wa watoto wake. Kwa hivyo hapa sasa ikianza mushkila, siku zote anayepata tabu ni huyu mtoto wa kiume, huyu bwana harusi. Lazima ajue na afahamu haki za mama ni zipi, ampe mamake haki zake kamili, na haki za mke ni zipi, na ampe mke wake haki zake. Na katika hawa wanawake wawili, huyu mama wa mume na huyu mke aliyeolewa, lazima kila mmoja afahamu haki zake ni zipi. Ndio maana nikasema ndoa ni somo, lazima tulisome vizuri. Haiwi wewe mke uliolewa udai haki mpaka zipindukie mipaka, yule mama asifanyiwe lolote, hutaki apewe hata riale, hutaki anunuliwe, hutaki atembelewe, hutaki, hutaki. Wamtaka yule mume wa kwako peke yako, mtie ndani ya mfuko, mfunge na zipo, umtie na kufuli. Haiwezekani. Madhali wazazi wake wako hai, lazima awatizame wazazi wake. Na huyu mama wa mume na yeye, kwa nini huanza mambo? Si wote, illa man rahima rabbi, lakini wengi wao huwa wanaona wivu, wanaona sijui vibaya, sifahamu mimi, kuwa mtoto wao anamsikiliza mke wake. Na huyu mtoto wa kiume pia na yeye lazima afahamu Saa nyingine mamake akimwambia maneno ambayo hayaelekei ya mke wake, lazima aseme naye kwa taratibu na vizuri, amfahamishe. Daraja zao ni kubwa wote wawili hawa wanawake, lakini kila mmoja ana haki zake tofauti na daraja zake tofauti. Daraja ya mama ni kubwa, maana huyu mtoto wa kiume pepo yake iko kwa mamake, haiko kwa mke wake, na mke naye pepo yake iko kwa mume wake. Kwa hivyo ikiwa mwanamke aliyeolewa anataka pepo, amridhie mume wake na amsikilize na amfanyie ya kumfanyia yaliyokuwa ya halali, basi ampe fursa na huyu mume wake kuwa amfanyie mzee wake au wazee wake wote wawili awafanyie kheri, ili apate pepo na yeye kwa kuwafanyia wazee wake na kuwatumikia na kuwapenda na kuwatizama. Haiwezekani kuwa wewe mwanamke uliolewa utatengeneza pepo yako kwa mume wako, halafu uivuruge pepo ya mume wako kwa wazee wake. Hautaipata we pepo. Hapa kwataka msaada wa kusaidiana baina ya mume na mke. Mke apate pepo yake kwa mume wake na amjalie na mume wake na amuhimize. Manake kuna watoto wa kiume wengine huwa hawawajui wazee wao wala hawajali, sio wote wenye kuwapenda wazee wao. Halafu huwa sababu ni yule mke aliolewa, la, inakuwa yule mwenyewe mtoto wa kiume hana shughuli na wazee wake wala hawajali tena, madhali yashaoa na kazi zake, maisha mazuri, akahisi basi khalas, kazi imekwisha. Lakini la, kazi haijesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuwawahi wazee wake wako hai na hajawatizama na kuwasaidia, basi kafunga milango yake ya pepo. Kwa hivyo asilaumiwe tu mke wala asilaumiwe tu mama kuwa fulani mbaya fulani mbaya, la, tujue hapa ubaya wenyewe sababu yake ni nini. Kwa hivyo mama ni pepo yako wewe mwanamme, na mke ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuchagulia kuingia naye peponi. Maana mama ni pepo yako wewe, utengeze upate pepo, upate daraja kwa Allah. Lakini utakayeingia naye peponi, ikiwa tutaishi kwa ucha Mungu unaotakikana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fil Qur'an, hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqiun, wao na wake zao wataingia kwenye viti vya fahari, yani peponi. Na tunajua sifa za peponi ni zipi na mambo yaliyoko kule. Hakusema mama na mtoto wataingia peponi, a. Hakusema ndugu wawili wataingia peponi, a. Wala mtu na watoto wake wataingia peponi. Hakuna hii ahdi. Lakini ahdi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aloitoa ni ya mke na mume, lakini sio kila mke na mume tu wanaokoroga maisha yao, ni mume na mke walioishi kwa ucha Mungu. Kwa hivyo mwanamke akiwa na ucha Mungu na mama wa mume na yeye akiwa na ucha Mungu, hapa takuwa na ukorofi hapa, wala atakuwa hakuna ugomvi. Kila mmoja ana makosa yake, tutayazungumza yatakwisha, tutasameheana yatakwisha. Hakuna aliyekamilika. Mama hajakamilika na huyu msichana hajakamilika. Kila mmoja ana makosa yake, kila mmoja na mabaya yake, kila mmoja na mazuri yake. Hapa tukiwa tutakuja su tafahum, hatufahamiani, ni tukae chini na tuzungumze. Si dawa kuongeza chuki na vita, si dawa kugombana na kufungiana midomo. Hii yote sio wa Uislamu wala sio tabia za Kiislamu, sio tabia za wacha Mungu. Kwa hivyo huwezi kumkata mmoja kwa ajili ya mwingine. Huyu ni huyu mwanamme tunamwambia, hawezi kumkata mama akamkataa kwa sababu amtaka mke wake, na hawezi kumkata mke kwa sababu amtaka mamake. Ukimwacha mwanamke huyo sababu ni mamako, utaoa mwanamke mwingine, na yule ni mwanamke, ni binadamu, ana mambo yake. Na mama ndo kabisa huwezi kumkata. Huwezi kupata kitu chengine ukasema hichi ni mamangu au mtu mwingine huyu ni mamangu. Vitu vyote duniani vina badali, lakini mama hana badali. Huwezi kumpata mama mwingine. Mama ni huyu mmoja, hata wakukulea na wakukuzaa, kila mmoja ana daraja yake. Kwa hivyo huwezi kumkata mmoja kwa ajili ya mwingine.
Huwezi kumpenda zaidi mwingine kuliko mwingine. Mapenzi yao jaribu yawe sawa. Yako tofauti mapenzi yao, lakini yako sawa sawa level yani. Mapenzi yao pia ni tofauti kweli, tunafahamu. Mama huwa anakuogopea usipatwe na mabaya na hasara na uchungu. Ulipokuwa hujaoa mwanamme, mama alikuwa halali, anakungoja mpaka urudi akuone uko salama. Ukisafiri hana raha mpaka urudi akuone uko salama. Ukipatikana na shida hana raha, ukiumwa hana raha. Inakuwa yeye ndo kabeba uzito wote. Leo umeoa, yuko mwenye kuhangaika na wewe, lakini anahangaika wewe na wewe kwa vingine. Lakini mama bado ni mama. Akisikia umepatikana na kitu kitamuuma, roho itamuuma, atasikitika. Mapenzi ya mama siku zote huogopa mwanawe asipatikane na jambo baya, asipate hasara. Kwa hivyo mapenzi ya mama ni mapenzi ya peke yake. Mke mapenzi yake ni ya kukuonea wivu. Wivu zaidi. Hakuogopei kuwa usiumie, usihasirike, atakuogopea kidogo, lakini sana sana mwanamke kwa mume wake anamwogopea asipate mwanamke mwingine, asipende mwanamke mwingine, asitazame mwanamke mwingine, hata asimsifu mwanamke mwingine. Lakini mamako yeye kwa hapo hayuko. Lakini mwanamke mapenzi yake kwa mume wake, ndio ukaona wanawake ni wakali kwa waume zao, kwa sababu wanaogopa ile nafasi isichukuliwe. Usimpende mwanamke mwingine, anataka yeye tu kila kitu chako na mambo yako yote akumiliki wewe na kila ulicho nacho. Lakini mama hataki kukumiliki wewe. Mama anakuogopea. Mapenzi yake yana na hofu ndani yake. Lakini hofu ya mwanamke kwa mume wake ni kitu tofauti kabisa. Hata mwanamume anapongeza mke wa pili, mama haumii, lakini anayeumia ni mke. Mke wako ataumia, atahuzunika, atalia, atapiga kelele, atajikata, atajirusha, atajipiga, atakwambia mimi nitajiua. Yote haya atayafanya kwa ule uchungu kuwa mume wake amechukuliwa. Anasahau yote. Anasahau pia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka hii amri. Lakini mama haumii hivyo. Mama atakufikiria, usije ukapata tabu, mwanangu, wake wawili au wake watatu au wake wanne, mwanangu utaweza. Anakuonea imani, anakufikiria. Ila mama alokuwa roho yake chafu atamwambia mwanawe, nenda kaongeze mke wa pili, kwa sababu ataka kumkomesha yule mke wa kwanza. Kwa kuwa hapatani naye, kuna mambo kidogo hivi, basi hapo anataka kumtia adabu mtoto wake, lakini si kumtia adabu, ni kumtia kwenye dhiki tu. Basi pale anaweza akamhimiza mwanawe, nenda kaoe, na akampenda yule mke mpya zaidi kuliko wewe mwanzo mwanzo, kwa sababu yule hajamjua, wewe ashakaa na wewe ashakujua. Japo kisha na yule naye atakuja chukiwa, na yule naye atakuja kubadilikiwa. Kwa hivyo mama mwenye ucha Mungu anamuogopea mwanawe asije akakosa kufanya haki kwa wake zake anapoongeza mke mwingine. Lakini mwanamke la, uchungu wake na kujipiga, niache, bora nife ndio uoe, sijui kufanya hivi, maneno mengi sana tunasema. Watu wanaomba talaka kwa sababu mwanamume kaoa. Lakini mama hakwambii mimi sikutaki, toka hapa, nenda, mimi si mamako, umeoa mke mwingine. Mapenzi yake ni mengine, yana hofu kwa aina nyingine. Mama huwa anagawa mapenzi yake baina ya wewe na ndugu zako. Hao ni uchoyo. Mama hana uchoyo wa kugawa mapenzi, awe ni mama wa mke wa mume. Lakini hapa zaidi, kwa nini tunamzungumza mama wa mume? Kwa sababu wengi huyu mother in love, watoto wanawake wanaolewa ila kidogo, ila man rahima rabbi, hawawataki mama waume zao.
Sijaelewa mimi kwa nini. Kwa hivyo mama mzazi, wewe mtoto wa kiume ulipokuwa kwa mamako hakubagua baina ya mapenzi, alikuwa anawapenda nyote sawa na kuwapa kila kitu sawa. Lakini mke anaogopa vile vitu visigaiwe hata kwa familia yake. Wacha mke wa pili na watatu. Kuna wanawake wengine roho zao zilivyochafu, mwanamme akitizama aila yake yeye anakasirika, yeye anatukana, yeye anafoka, yeye anasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini wewe? Kwani hana watoto wengine? Anao watoto wengine, lakini kila mtoto anatengeneza pepo yake kwa wazee wake. Basi wewe mama, usidhani mwanao hakupendi, anakupenda. Kwa sababu ameshaoa hakupendi? La, anakupenda, anakuhitajia bado. Dua zako na siha zako kwake bado zinatakikana. Mama wa watoto wa kiume, tusiseme maneno mengi mabaya yanawadhuru watoto wetu. Na hata kama mtoto wako wa kiume hakupendi, hakutaki, hakutizami, pia usitoe dua mbaya wala maneno mabaya kumwambia, lakini muombee Mwenyezi Mungu amhidi. Mimi kila siku nawaambia watoto wanawake, anayetaka kuolewa asimtizame yule handsome boy. Tizama alaka baina ya yule handsome boy na mamake na babake iko vipi, alaka na wazee wake. Akiwa anawapenda na kuwaheshimu, basi na wewe mtoto mwanamke utaheshimiwa na utapendwa. Lakini akiwa hana alaka nzuri na mamake na babake, basi we nani kwake? Amekuoa, anakupenda, ni mke wake. Lakini pia ikiwa hakuwaheshimu na kuwajua nani wazazi wake, akawapa daraja yao, basi we hatokupa daraja. Na ikiwa atafanya mabaya zaidi baada ya kukuoa wewe, akuchague wewe ndio bora kuliko wazazi wake, basi huyu mtoto mwanamme anajishusha daraja kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna baraka ndani ya maisha yake, hakuna kheri ndani ya maisha yake. Hata awe tajiri, lakini utajiri wake utakuwa ni wa duniani, kesho akhera anakwenda patupu. Wala mapenzi yake kwako hayana mwisho. Wewe ni mama, mtoto wako wa kiume ameoa, kazi nusu imechukuliwa au thuluthi tatu ya kazi zimechukuliwa na mke wake. We unalala sasa hivi, mama mkwe, lala vizuri, mother in love. Mwanao wa kiume kaoa, kuna mtu anamlinda, kuna bodyguard anamlinda, anamuhesabia masaa anayotoka nyumbani, anamuuliza unakwenda wapi, umekwenda, umekula nini, umefanya nini, umemtazama nani, pia ulizwa umezungumza na nani, mpaka kisimu chake chachekiwa. Wewe kaa utulizane, usiharibu nyumba wala usijikere. Kwa hivyo, na mapenzi huzidi ukimpenda mke wake na kusikilizana naye. Mother in love, mama wa mtoto wa kiume, mpende mtoto huyo wa kike aliyeolewa kwako, huyo ni rahma amekuja. Mpende, na hata kama si mtoto mzuri, ana tabia mbaya, wewe ni mzazi, unajua vipi kumpenda mtoto na akabadilika. Kwa hivyo mvute upande wako, maana ukipendana naye wewe na mwanayo atampenda zaidi, maisha yatakuwa mazuri, aila itakuwa na raha, na watoto wakija watakuwa na raha. Lakini mwanamke anayekasirika na mama mkwe wake anaweza kuwafanya mpaka watoto wake wakamchukia bibi yao. Ah, bibi yenu shetani, bibi yenu mchawi, bibi yenu mwizi, bibi yenu hivi, sifa mbaya zote akakupa na akawaambia wajukuu zako wakakuchukia. Hajakupokonya mwanao, ondoa fikra hiyo. Kama we ulivyoolewa na babake, basi na yeye kaoa kufuata sharia na sunna. Bali ni msaada tu anakusaidia kuwa mambo wewe hutoyaweza kumtimizia mengine. We ni mamake, lakini mwanao wa kiume ana mambo mengi ambayo wewe huwezi kuyafanya, wala babake wala ndugu zake, isipokuwa mke wake. Mwanao hufurahi unapomuona anaendesha maisha mazuri na mke wake na masikilizano, na nyumba yao ina furaha.
Wewe pia utafurahi, na watoto wakija itakuwa furaha zaidi. Watalea watoto wao na neema na rehma zitashuka. Hiyo ni neema kubwa na baraka zitashuka ndani ya nyumba yenu. Wewe ni mzazi, wanahitajia dua zako hao. Mke na mume wanahitajia dua zako wewe. Panapotokea mushkila, mume afanye haki. Huyu mtoto wa kiume aliooa afanye haki. Mama pia hukosa kama anavyokosa mke. Isiwe mama yako ana makosa, maanake Mwenyezi Mungu pia akatuambia Subhanahu wa Ta'ala, wabilwalidaini ihsana, tuwafanyie ihsan. Lakini pia akarudi kasema, wakikutia kwenye shirki au kwenye ubaya, usiwatii, usiwafuate, usiwasikilize. Kwa hivyo ikiwa ugomvi baina ya mke na mama, kuna mambo mama anafanya ambayo ni mabaya kwa mke wako, unaweza kumpa nasiha vizuri na kumsemesha, na mke wako vile vile na yeye. Kwa hivyo usielemee upande mmoja, usimpendelee upande huu wala huu, italeta balaa kubwa na chuki. Hautafurahi, ndoa haitakuwa na raha na nyumba haitakuwa na raha. Tumia hikma na maneno mazuri kwa wote wawili, maana wote ni muhimu kwako. Sio mtukane wala mamako wala mke wako, hawastahili kutukanwa na wewe wala kupigwa wala kukosewa wala kutupwa wasitizamwe. Mama ana hisa kubwa, anataka kutizamwa, na mke pia na yeye anataka kutizamwa. Hishma inatakiwa kila mahala na kila mara, na uadilifu, usawa pia ufanye. Uadilifu kwa kwenye kila kitu. Huu ndio Uislamu ulivyotufunza tabia nzuri, tabia za uadilifu, tabia za hishma na adabu, tabia za maneno mazuri. Na wewe pia mtoto wa kike uliyeolewa, mke huyo ni mama yako, nakwambia hana tofauti na mamako. Mama yako amekuzaa wewe na huyo mama amekuzalia mume. Kwa hivyo ikiwa unamheshimu na kumpenda mamako, na huyo naye pia ni mama. Mamako pia hukosa, akakutukana, akakwambia maneno. Kwa hivyo chukulia kuwa ni kama mamangu anaponiambia mambo, mi vipi? Kwa nini iwe balaa kwa sababu kasema mama mkwe kitu kifanywe kikubwa kama Jabal Uhud? Pengine mamako anakutukana zaidi ya hivyo. Madhalika mzaa huyo mume, panatakiwa mapenzi na hishma. Hishma ni kitu cha bure, hutoi pesa wala we hupewi pesa, lakini unapata daraja. Akikosa mchukulie, nyamaza, subiri, stahimili. Kwani mamako hakosi? Anakosa. Mamako si malaika akawa huyo ni shetani. Usiweke fikra mbaya akilini mwako na shetani akakusaidia kwa oh, amesema hivi maanake mimi si mtoto wake. Ah, we ni mtoto wake. Maadhali umeolewa na mtoto wake, we ni mtoto wake. Ikhtilafu lazima zitakuweko baina yetu, maadhali tuko pamoja duniani, kila mara itakuwa vinapita visa visa, lakini la, na maadui na mahasidi ni wengi, na wenye kukuletea umbea na maneno mabaya ni wengi. Mwenye kukupa pesa hakuna, lakini mwenye kukupa umbea umejaa. Tumia akili yako mtoto mwanamke, usiharibu ndoa yako na nyumba yako. Na ikiwa ni mabibi na mababu pia, wote uwafanyie usawa wakija watoto. Usielemee upande mmoja mtoto mwanamke, ikawa wewe kila siku unabeba vitoto unakwenda kwa mamako, bet mama, bet mama. Na yule aliokuzalia mume, je, si bibi yule na yeye, na yule si ni babu, sinao wataka wajukuu waone. Lakini wasichana wengi, Mwenyezi Mungu watuhidi na wahidi watoto wetu, wanaelemea upande mmoja. Vitoto vinapelekwa kwa bibi yao mzaa mama, lakini bibi mzaa baba atawadhuru, atawaharibu, atawatia maneno, maana ni shetani, si ndio? Basi na hilo bwana lililokuwa pia shetani, maana mtoto wa mashetani huyo. Ikiwa mamake na babake mashetani, na yeye shetani, haizi kuwa malaika. Kwa hivyo mabibi na mababu wote uwafanye sawa, maana haki zao pia ni sawa. Hakuna mwenye haki ziada.
Ikiwa ni haki juu ya wajukuu, wote wana haki sawa sawa, hapana mbora kuliko mwingine. Sio mamako wewe na babako ndio bora kwa watoto wako, lakini aliyekuzalia mume yeye akawa hana haki ya watoto, mpaka awaite, mpaka awatamani, mpaka awaalike, au yeye atoke awafuate. Usifanye ubaguzi huo, maanake kama tudin tudan, wewe umezaa na watoto wa kike na wa kiume, hayo hayo yatakurudia, utayapata duniani kabla ya akhera. Nasema mke akimchukia mama mkwe, basi ni rahisi kuwafundisha pia watoto wake wakamchukia bibi na babu, na sana bibi. Babu aweza akapendwa, lakini bibi yenu mbaya. Mbaya ni wewe mtoto mwanamke, mbaya ni wewe unayefundisha watu ubaya. Wewe leo ni mama wa watoto, unalea watoto wako ili wakupende, unatarajia waje kukusaidia mbeleni. Mbona unakasirika mumeo anapowapenda na kuwasaidia wazee wake? Ni roho chafu hiyo, iondoe. Hatuwezi kuwakata watoto na bibi zao au babu zao, hata uwaone ni wabaya, unakata arham. Na Mwenyezi Mungu anasema mwenye kukata arham kanikata mimi, hanitaki. We humtaki Allah, unamtaka nani tena? Kheri gani utapata? Unakata kizazi, unakata damu, na kizazi kile cha kwanza, first class arham hiyo. Sio makaza na manani. Ikiwa ni kaza na babu wa mbali, na tunataka tuwajulishe. Je, leo wale wa karibu tunawakata? Wapi utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na wako wanaume wengine pia na wao wamo, wana roho chafu, hawawapendi mama wa mke wake. Mtu hampendi mama wa mke wake wala baba wa mke wake, na saa nyingine hataki hata watoto waende kwa bibi yao na babu yao. Na wewe bwana pia hiyo ni roho chafu, kwani wazee wako ndio wazee, wale wazee wa mke wako si wazee? Wao ni wazazi pia, wamemzaa mke wako na hao ni wajukuu zao. Kwa nini ukawachukia? Hata wakiwa wabaya, we kuwa mzuri, idfa billati hiya ahsan, we kuwa mzuri na wao watafanya uzuri, watachoka na ubaya wao. Binadamu huko sana, lakini chuki isiendelee na watu kuchukiana, wakawa hawasemeshani, hawatembeleani, hawapeani. Huwa ni ukafiri huo, japo tunasali tunafunga. Hata kama wao ni wabaya, nasema kuwa wewe mzuri. Kwa kila binadamu aliyekuwa mbaya, wewe kuwa mzuri. Mwenyezi Mungu akwambia idfa billati hi ahsan, usifanye ule ubaya, hapo umeidfa bil ahsan. Mama mkwe nasema anayemchukia mke wa mtoto wake hadi ikafika kusema muolee mke mwingine, umtie adabu au muache, ujue umebeba jukumu juu ya kichwa chako. Mwanao ataoa, asipofanya usawa anajitia kwenye balaa, vita vitazidi, balaa zitazidi. Au amwache, wewe ndio unamuhimiza kumwacha na wewe ndio ulimuhimiza kuoa. Ya ajabu ndio hayo sasa. Alipotaka kuoa ulichachawa mama, ukenda kuposa na kuja mposea mwanangu. Sasa leo kwa sababu ya upumbavu wa kidunia na ibilisi kutujaa, unamwambia muache, mpe talaka yake nde kwao, lete mke mwingine, wanawake wamejaa. Kweli wamejaa, lakini na kila mmoja atakayekuja na vituko vyake na mambo yake. Wewe ulikwenda posa na leo wewe ndio unamrudisha mtoto wa kike kwao, humtaki. Kumbuka na wewe kama una watoto wanawake, ni hayo mambo watakayopitia. Basi tunalofanyia watu litarudi kwetu, na ikiwa si kwetu, kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu, linauma zaidi. Huyo anayehimiza hayo, simama, ni shetani. Kwa hivyo tuwe wenye kufanya haki, sio dhulma. Ndoa inataka haki, ndoa haitaki dhulma. Ndoa ni kufanya haki, mume afanye haki, mke afanye haki, na wazazi wa pande zote mbili wafanye haki. Na mawifi na mashemegi, msijitie kwenye maisha ya watu. Maana sababu nyingine watu kugombana mke na mume huwa ni mashemegi na mawifi. Shemegi, angalia maisha yako na mambo yako, na wifi, angalia maisha yako na mambo yako.
Usiingie kwenye maisha ya mke wa ndugu yako ukakoroga ukatia fitna. Alfitna ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua. Ikiwa kuua ni mbaya, basi fitna ni mbaya zaidi. Tizama maisha yako, usijitie. Labda ndugu yako ana mke wa pili, ukawa wewe sasa umeelemea upande mmoja, mnamfanyia vishindo yule mke mwingine kule. Lakini kumbuka, kuna siku mambo yatakurudia. Yule mke wa ndugu yako ambaye unampenda na ni rafiki yako atakuwa adui na atakutilia moto nyumba yako. Na shemegi, na wewe kaa vizuri, angalia maisha yako. Usisaidie vita, lakini saidia mazuri. Usihimize vita, usilete umbea na usabasi na maneno na fitna. Wala watoto, ikiwa ndugu yako ana wake wawili watatu, kuna watoto wale, ukakaa kutia fitna kwa watoto wale na watoto wale na mke yule na mke yule, unawasha moto. Lakini ujue kinga kitaruka kwako, tete itaruka kwako, moto utaruka kwako na utawasha nyumba yako. Kisha utajiuliza, nimefanyiwa dhulma na nani? Nimekosa nini? Watu hawanipendi, watu wanaonea uhasidi. Kumbe hasidi wewe mwenyewe nafsi yako. Kwa hivyo mawifi, angalieni maisha yenu, na mashemegi, angalieni maisha yenu. Mwache ndugu yenu akae na mke wake, na hata mawifi na mashemegi upande wa mke pia wasijitie kwenye mambo ya watu. Kila binadamu ana maisha yake, apeleke maisha yake. Maisha yako ni gari, maisha yako ni boti, maisha yako ni meli, ipeleke, isiumbeyumbe. Peleka maisha yako, usije ukafanya aksidenti alafu tena ukalia kwa sababu ulikuwa huna nafasi ni kuingilia maisha ya watu na kuyatazama, ili nini umkomoe huyu mke wa ndugu yako. Labda we ndo mtafutie mke mwingine, au wewe umsimamie mambo mengine mabaya. Lakini kumbuka, kama tudin tudan, ad-dunya dawar, inazunguka. Dunia ni mpira wa tennis, ndugu zangu. Tennis ball, sio football kubwa. Dunia ni tennis ball ndogo. Kwa hivyo inazunguka, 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 haraka mambo yanakupiga. Tena siku hizi technology imeendelea. Zamani ilikuwa watu mpaka nasahau, lakini siku hizi technology very sharp. Leo unamfanyia mwenzako, kesho na wewe unachapwa kichapo chako, kisha unabakia kulia na chako kitakuwa kikali zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhidi, badala ya kuharibu ndoa za watu au zetu, tuwe wenye kutengeneza. Ikiwa ni zetu tuzitengeneze na tusubiri na tuangalie wapi pameharibika, tufanye repair. Na ikiwa ni ndoa za watu, tusaidie kusuluhisha wanapogombana, wanapokuwa na shida tuwasaidie kwa shida zao, lakini tusiwasaidie kwa mabaya yao na kutia chumvi na pilipili mpaka moto ukawaka, alafu tena watu wakaachana, kumbe sababu ni sisi. Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze kwenye kheri. Walhamdulillahi rabbil alamin.